Mheshimiwa Atashasta Nditiye ambaye atafuatiwa na Mheshimiwa Haji Amur Haji, Mheshimiwa Benedetta Mshashu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwepo kwenye bunge letu tukufu, lakini niwashukuru pia wapiga kura wa jimbo la Muhambwe kwa kuniwezesha kurudi kwa mara ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye kitu kimoja tu ambacho napenda nikichangie kama kusaidia serikali yetu katika kuinua kipato. Hivi karibuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba hii ambayo mimi binafsi naiona ni nzuri sana, kumekuwa na maelezo mengi sana ya waheshimiwa wajumbe na wabunge kwa ujumla ya kuelezea jinsi ambavyo hawariziki na pesa iliyotengwa kwa ajili ya TARURA, na wakawa wanapendekeza kwamba sasa tuangalie uwezekano wa kuhakikisha kwamba tunachukua pesa kutoka TANROADS. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nitoe ushauri. Kwanza kabisa, hakuna kitu tutakachokifanya kama kosa kubwa tutakapojaribu kuondoa hiki kidogo ambacho wanacho TANROADS kwa njia yoyote ile. Isipokuwa kitu ambacho tunaweza tukakifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikisha sasa tunatafuta vyanzo vizuri sahihi kwa ajili ya TARURA. Tunajua umuhimu wa TARURA kwa barabara zetu kuanzia vijijini mpaka barabara kuu, na tunajua jinsi ambavyo wana struggle. Ukweli ni kwamba bajeti yao huwa ni ndogo. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona nije tu na mpango na niutoe kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha au angalie kama utaweza kufaa. Mwaka jana kwenye kipindi kama hiki niliweza kuhudhuria kwenye kamati ya bunge ya bajeti na nikaitoa kama proposal ni jinsi gani tunaweza kutumia sekta ya mawasiliano kuhakikisha kwamba tunapata pesa za kutosha kwa ajili ya kuwasaidia TARURA kuweza kufanya shughuli zao kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi hicho ambacho bado nasimamia kwenye wazo langu hilo, tuliwapendekezea watu wa Wizara ya Fedha kwamba tuongee na makampuni ya simu, tuweke tozo kidogo kabisa ambayo itawezesha TARURA kupata pesa. Tukawapa pendekezo na nitaomba Mheshimiwa Mwenyekiti tulisikize kwa makini. Tuliwaelekeza tukawaambia, bwana, tukiweka senti 25 kwa kila megabyte moja, sasa hivi Watanzania wanaosajiliwa kwa kutumia laini za simu wako milioni 50, na kati ya watu milioni 50, watu milioni 24 imesomeka kwamba wanatumia mitandao ya internet kwa njia mbalimbali, kwa shughuli mbalimbali. Mimi nikasema tuchukue tu sample ya watu milioni 10, tusichukue wote milioni 24, tuchukue watu milioni 10 ambao wanatumia internet. Nikasema tuweke tozo ya senti 25, isifike hata shilingi moja, tuweke senti 25 kwa kila megabyte moja. Nikasema kwamba kwa muda kwa gigabyte moja ambayo ni megabyte 1000, tukiweka hapo kwa senti 25 tutakuwa tumechangia serikali shilingi 250 kwa gigabyte moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilienda mbali zaidi na nitaleta hii kitu kwa maandishi kwa sababu najua itasaidia serikali. Kwanza kabisa niwahakikishie serikali tusiwe waoga. Haya makampuni ya simu yamekuwa na ushirikiano mzuri sana na serikali na yamekuwa yanachangia sana kwenye serikali na hawawezi kucomplain. Isitoshe, hakuna bei elekezi ya mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine katika kutoa huduma kwa wateja wake. Tukitumia watu milioni 10 ambao kila mmoja anatoa shilingi 250, let's say kwa wiki moja, tuchukulie tu kwamba kwa wiki moja mtu atatumia gigabyte moja, tutakuwa tumetengeneza shilingi bilioni 2 na milioni 500. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimanipulate hiyo hesabu kwa muda wa mwezi ni bilioni 10, kwa mwaka mzima Mheshimiwa Mwenyekiti ni bilioni 120. Kwa bajeti ya shilingi bilioni 273 ya TARURA tutakuwa tumeongezea kiwango fulani cha pesa.
Sawa. Mheshimiwa, kengele imegonga, lakini tufafanulie jambo moja. Hiyo senti 25 inalipa kampuni kwa ile gigabyte iliyoniuzia mimi, au unapendekeza nikatwe mimi alafu kampuni ya simu ikusaidie kukusanya?
Napendekeza mteja ndio akatwe senti 25 kwa megabyte moja, halafu wale kampuni waipeleke serikalini kama pesa ya serikali. Naunga mkono.
Haya, asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.